Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa wito wa moja kwa moja kuwataka watu wa Lebanon kuiondoa Hezbollah ili kuepusha uharibifu na mateso kama yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Tamko la Benjamin linakuja wakati Israel ikipanua uvamizi wake wa ardhini dhidi ya Hezbollah kwa kutuma maelfu ya wanajeshi katika eneo jipya kusini magharibi mwa Lebanon. Netanyahu pia amedai kuwa jeshi la ulinzi la Israel limemuua mrithi wa kiongozi wa zamani wa Hezbollah Hassan Nasrallah, lakini IDF baadaye imesema haiwezi kuthibitisha kifo cha Hashem Safieddine. Jumanne wiki hii wapiganaji wa Hezbollah wameendelea kurusha makombora kuelekea mji wa bandari wa Israel wa Haifa kwa siku ya tatu mfululizo kwa kujeruhi watu takribani watu 12. Wakati wa hotuba ya video iliyotolewa kwa watu wa Lebanon, Netanyahu anasema mna fursa ya kuiokoa Lebanon kabla haijaanguka kwenye hali mbaya ya vita vya muda mrefu ambavyo vitasababisha uharibifu na mateso kama tunavyoona huko Gaza. Nawaambia watu wa Lebanon, komboeni nchi yenu kutoka kwa Hezbollah ili vita hivi viweze kumalizika. Hezbollah imeendelea kuleta upinzani licha ya wiki tatu za mashambulizi makali ya Israel ambayo maafisa wa Lebanon wanasema yameua zaidi ya watu 1400 na wengine milioni 1.2 kuwa wakimbizi. Naibu wa zamani wa Hassan Nasrallah Naim Qassem amesisitiza kuwa Hezbollah imeshinda mashambulizi makali ya hivi karibuni ya Israel na uwezo wake bado ni imara. Israel imefanya mashambulizi baada ya takribani mwaka mzima wa mapigano mpakani yaliyosababishwa na vita huko Gaza, ikisema inataka kuhakikisha usalama wa watu maelfu wa wakazi wa maeneo hayo mwa Israel waliofurushwa na mashambulio ya roket na ndege zisizo na rubani za Hezbollah. Mashambulizi yameongezeka kwa kasi tangu Hezbollah ilipoanza kurusha roket kaskazini mwa Israel ili kuwaunga mkono wa Palestina, ambapo tarehe 8 Oktoba mwaka 2023, siku moja baada ya shambulio baya la mshirika wake wa Hamas katika eneo la kusini mwa Israel.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.